Wakaambia Ayubu, muondoe hapa, muondoe huyu. Akachukuliwa yule Nabii Ayubu, mke wake akambeba yule, akaenda akamweka kwenye jalala, ili ile jalala likitoa harufu isionekane harufu ya mumewe. Na Ayubu amekaa pale, Mungu akamtuma malaika Jibril kwa mfano wa binadamu, akamwambia nenda kampe mtihani Nabii Ayubu mwingine huyo. Kafika Nabii Ayubu pale, yule Jibril akatoa salamu, salamu alaikum ya Ayubu. Ayubu hakuitika, akazunguka kama dakika 20 akarudi, salamu alaikum ya Ayubu. Ayubu hakuitika, yuko dhaifu hali, ananuka, anatoa wadudu katika mwili wake. Akampiga ya tatu, salamu alaikum ya Ayubu. Ayubu akaitikia wa alaikum salam. Akamuuliza imekuwaje Ayubu? Mtume wa Mungu, unatoa salamu mbili hujaitika, umeitika ya mwisho. Akamwambia sikiliza, wakati unatoa salamu ya kwanza kuna mdudu alikuwa anakula kwenye ulimi wangu hajamaliza. Ulipotoa salamu ya pili, funza alikuwa anamalizia kupata riski katika mdudu wangu, katika ulimi wangu. Niliogopa kukuitikia kwa sababu laiti kama ningekuitikia ningemsababisha yule mdudu asipate chakula, na muhofu Allah siku ya kiyama angeniuliza kwa nini nimemnyima kiumbe chake riziki. Kwa hiyo nilisubiri mpaka amalize, nikaitikia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe ushaumwa hivyo? Wewe ushaumwa, wewe ushaumwa wewe. Wewe ushaumwa ukatoa ukaanza kutoa wadudu wewe mpaka unamkufuru Mungu wewe. Unaenda kwa waganga wa kienyeji kupiga ramli. Ayubu akachukua maji akafanya dua. Alipigwa Ayubu alikuwa na ngamia 6,000 wote. Alikuwa na kondoo 6,000 wote wakateketea. Alikuwa na mbuzi 6,000 wote wakateketea. Alikuwa na nyumba ikawashwa moto na Ibilisi. Ayubu akapake peke yake. Nini alichomfanyia Allah? Baada ya kutumia maji Ayubu akapona, Mwenyezi Mungu akamrudishia utajiri mara mbili. Ule ulikuwa ni mtihani. Sio wewe mtihani kidogo tu kwa waganga kienyeji. Unakimbia kuomba dua kwa mashehe kama hawa. Mtaani kote huko wanasema wale hawana lolote wamefuata hela hapo. Hela zenyewe bukubuku unazonunua dawa. Dawa sabuni inauzwa pale dukani, kuna sabuni ya kina mama ya kujichubua inauzwa mpaka 8,000. Ya kwenda kutafuta weupe kwenye makopo 8,000. Hapo naambiwa 5,000, wanasema wale matapeli. Sasa sabuni tunatumia wewe. Mpaka sabuni mnaona gere. Mtume fanya uondoke shehe. Utaijiwa usiku. Watakuijia usiku na huyu mwamba ukimwijia usiku anakuona. Atakayetaka kumwijia mwijie mimi kwangu msije. Mimi haka huyo huyu huyu huyu. Mwenyewe huyu. Unafanya mchezo. Yaani watu wamekaa fiti na yani kila saa ule mwadhara sijui nini. Sasa watu wanakuja hapa wanapata dua. Watu wanakuja. Kuna wengine wamepona kina dada na kina kaka. Uongo. Wengine wamepona kwa sababu ya dua. Dua hii dua. Sasa dua ya kesho ukiikosa, wallahi wa billahi, na kuapia wallahi wa billahi, katika maisha yako hutoipata dua hiyo. Afu 10,000 tu unachangia. Kwani wewe dua hii, wewe dua hii peke yako unaweza kuomba kuilipia dua hii dua peke yako? Unaweza wewe? Kwa hiyo ambao hawajajiandikisha nendeni mkajiandikisha. Na wale ambao hawajajiandikisha, kesho ukija kwenye dua njoo unajiandikisha, unaingia kwenye dua. Kesho tunamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesho utaonyeshwa mbaya wako. Jumapili utaonyeshwa dua wewe anayekufanyia mambo utamuona kabisa. Haki ya Mungu. Mimi dua yenyewe naikimbia. Si huyu hapa muulizeni. Akianza tu kunja mguu wa kushoto kidole fanya hivi, naambia mimi uipate. Mimi naondoka zangu. Hiyo dua hujawahi kuiona, utaiona kesho kutwa. Semeni inshallah. La mwisho, wanawake ndio wenye vitimbi. Wanawake ndio waliyemkosesha pepo Nabii Adam. Wanawake. Na Allah akatuambia wanawake wana vitimbi. Yaani kawaida ya mwanamke Sharifu, nikwambie, unaweza ukamkosea weye, yeye kakukosea weye, akataka weye umuombe radhi wewe, alafu baada ya kumuomba radhi umrudie dhahabu wewe, alafu inawezekana na nani hii usipate wewe. Wanawake ndio vitimbi walivyokuwa navyo, haki ya Mungu tena. Allah akasema wanawake wana vitimbi, ndio mkawekewa sura yenu, surati Nisa, sura ya kina mama. Haki ya Mungu Wallahi mwanamke anaweza kuolewa na tajiri, akamwacha mwanaume tajiri, akaenda kufanya balaa.
Na mtu asiyemjua, haki ya Mungu. Nyie vipi? Wanawake wana vitimbi. Nataka nikupe moja hiyo. Shehe, leo kuna dua ya moto eh? Mashaallah. Leo mjiandae. Leo mjiandae, leo kuna kupapalika watu hapa. Kabisa kabisa. Leo kama uko mbali unatakiwa usogee. Leo unatakiwa usogee. Leo hii dua kaniambia shehe ni dua ya hatari. Haki ya Mungu, dua ya moto. Kuna mama mmoja yule, hapana, msichana mmoja. Sharifu, hii unasikilize. Sikilize Sharifu. Huyu mama, huyu msichana sio kana kwamba hii kanihadisia mwenyewe. Huyu Kiido namjua. Tena mmoja wa Kiarabu, baba Mnyarwanda, baba Mwarabu, mama Mnyarwanda. Ni msichana mzuri sana. Huyu binti alipata mume. Mume wake alikuwa na hela sana. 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 Mahali ya huyu mwanamke milioni 15 mahali. Halafu kitu cha pili akachukuliwa seti ya dhahabu. Seti ya dhahabu milioni 20. Halafu hiyo harusi imekaa wiki nzima, watu wanakula mchana na usiku. Halafu ndoa imekaa wiki imekufa. Ndoa imekaa wiki imekufa ndoa. Ndio nataka nikwambie. Jamaa kaoa, kapeleka nyumbani, mama anamwambia nipe vitu vyangu, jamaa anasema sina. Ndio mpaka majini yaliruhusu, akamwambia mpaka ruhusa na majini. Sawa. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu kampigia simu mama yake. Mama, hivi kuna hivi, anambia vumilia mwanangu. Si unajua tena mahali zilivyotoka mama, vumilia tu. Lakini sasa mama, mbona nyumbani nilikuwa nakula mama? Kuna vitu vingi nataka nile, huyu hataki. Ambia vumilia tu mwanangu, utavipata hivyo baba. Mama, vumilia. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mke akamvaa, bwana vipi? Akasema sikiliza, tusivunjane heshima. Mimi naweza kukuacha leo. Kumbe yule ana mashetani mpaka yamruhusu. Yaani hela zake mpaka shetani wamwambie. Haki ya Mungu tena. Huyo sio kana kwamba labda kanihadisia mwenyewe. Nikamfanyia dua mimi, alhamdulillah, mashaallah. Nikamwambia basi nitakufanyia dua. Mwenyezi Mungu akunusu. Jamani kuna dua nyie. Nyie kina dada kuna dua. Na dua unapoifanya unatakiwa uwe msafi. Wewe sio unafanya fanya mabalaa. Kuna mtu anafanya mabalaa usiku wa leo kaamka na balaa, anakuja hapa kuomba dua, halikubaliwi. Sio umekesha huko. Bwana, mishagalagazana na mtu, unakuja hapa rabbana atina fi dunya hasana. Amen. Hilo dua halipo. Kabisa hapa, wala tusifichane. Kama shehe hajawaambia hiyo imekula kwako. Haki ya Mungu tena. Unafanya mchezo. Ujue unayemuomba ni Allah. Allah anasema alislamu nadhifu fatanadhaf. Uislamu ni usafi. Unapomuomba Allah unatakiwa uwe msafi. Kuna yale mambo ya kina mama ya kawaida, unapoomba dua yale haina matatizo kwa sababu Allah anajua yeye ndio amesababisha uwe vile. Lakini kuna mambo mengine unakuwa mchafu, wewe mwenyewe umetaka kusababisha, dua hilo halipo. Tusitake kudanganyana hapa. Shehe anakuja hapa, inueni mikono, nuieni, unanuia. Lea. Rabbana atina fid dunya hasana, amin. Wa fil akhirati hasana, amin. Kumbe unafikiria usiku na mtu ulivyomfanyia kazi yake. Amen. Hiyo dua hamna. Hiyo dua haipo. Tusitaki kugombana wala kama shehe hajawaambia hiyo dua hamna. Kuna dua ya aina hiyo. He, nyie vipi? Basi jamaa, hii sasa nakupa kisa hicho. Kisa kimetokea, nataka nimalize nimpe shehe. Nataka nisisitize ambao hamjajiandikisha mwende pale. Mama mmoja kaolewa na tajiri msichana. Yule tajiri akasema mke wangu aweze kukaa chini. Nyewe vijana sikilizeni. Ukiwa na hela unatakiwa umjengee mke wako nyumba safi ya kupendeza. Ukiwa na hela unatakiwa uwe na gari nzuri, nyumba nzuri, mke mzuri, kila kitu kizuri. Kwa sababu una hela, alafu unafanya ibada. Mwenyezi Mungu anaruhusu. Yule bwana kumbe ameenda kuoa, ana nyumba nzuri ya ghorofa. Baada ya kumuoa mke wake akamwambia mke wangu, sikia, Mwenyezi Mungu amesema wanawake kwenda sokoni ni haramu.